Okay, jambo ndugu mtazamaji wa MOZ Public TV, karibu tena kwenye kipindi chako upendelevu cha simulizi, na leo tuna bro hapa ambaye ataenda kujitambulisha mwenyewe, sina budi ya kwenda kumtambulisha. Bro, vipi hali?
Shwari.
Ya, labda ndugu mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Ishara Bahati Julian maarufu kama mtoto wa Makandu.
Okay, ndugu Ishara Bahati Julien mtoto wa Mama Kandu, karibu sana kwenye ofisi zetu, na kiini na mazumuni ya sisi kukuita siku ya leo, tulitaka kujua moja mbili tatu kutoka kwako. Ongera kwanza kwa kuongoza kwenye kipengele chenu cha msanii bora award, Record Award.
Asante.
Ya, vile vile sijui matumaini yako ikoje, kwa sababu labda ni kitu ambacho ulikuwa utegemei kwamba mpaka kwa sasa wewe ndio unaweza ukaongoza kwenye kile kipengele. Matumaini yako ikoje?
Mimi lazima nichukue sababu mimi ni mtu wa watu, napenda watu, wananipenda pia. Kwa hiyo nina imani kuwa nitachukua.
Ya, nadhani kuna mambo bado yanaendelea kuzua mtandaoni kwamba wewe unatumikisha plan B, yaani tuseme unalipa watu hela afu wanaendelea kuku comment kwenye Gmail tofauti tofauti. Hilo swala wewe kama wewe unalichukuliaje?
Ya upande wangu kwanza naweza nikasema ni vitu ambavyo wanaviongea wasipovijua. Yaani unajua wasanii, kuitwa msanii sio kwamba unajua. Kuna wengine ni wasanii lakini hawajui wanachokifanya, na ndio wale wale ambao wanaongea ongea vitu bila kujua wanaongea kitu gani. Yaani hapa hakuna ukweli kabisa.
Yaani tuseme kwa ufupi, tusema kwamba kura zote ambazo zilipo na ambazo ziko pale kwenye komenti ni mashabiki mtupu, hakuna lolote lile linaloendelea.
Of course, yani ni mashabiki kabisa. Kwanza nashukuru, maana ni kitu nilikuwa sitegemee. Nimegundua kuwa mimi ni mtu wa watu, wale ni mashabiki ambao wananipatia hizo kura. Isitoshe, anayeongea kitu kama hicho, labda niseme kwa uelewa wake atakuwa anaongea kitu ambacho hakifahamu, maana kura ziko wazi na hapo hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika kusema kwamba labda kuna ujanja fulani ambao umepita chini kwa chini. Hizi ni kura za YouTube, ina maana YouTube comment, kila kitu kiko wazi hapo.
E, hapo hapo tukiangalia kwenye zile comment ama tukiangalia kwenye kipengele chenu, naona mliwania wasanii wawili wa kundi moja, yaani tukisema wewe pamoja na Michael Manga. Sasa hapo hivyo kama nyinyi wasanii wa ACDS ama mafanzi wenu, upande wa pili hivi amwapi shida labda tuseme kwa kuwachagua?
Ya, labda niseme kuwa itakuwa ni kama ni changamoto kwa mashabiki, lakini sio changamoto kubwa sana, sababu yeye ni msanii mwenzangu kwenye kundi moja, lakini kila mtu inawezekana na mashabiki wake, unaona. Kwa hiyo yule shabiki ambaye waga ananifuatilia zaidi sana atanipa mimi kura, na yule ambaye anamfuatilia Michael Manga atampa kura, lakini hata akipata yeye hiyo tuzo, Michael akipata, mimi nitasherekea sana, maana ni mtu wangu, mimi ni director wake. Kwa hiyo akipata hiyo tuzo, mimi kwangu nasherekea sana.
Ya, kuna za chini chini kwamba sasa hivi mna bifu na vile vile kuna audio ambayo niliwahi kusikia kwa mshikaji Michael Manga akiwa anatamka kwamba kwa sasa hivi nyinyi na we, yani nyinyi naye ni maadui. Ya hilo swala nao ama hiyo audio ushawahi kusikia?
Ya, ndio, hiyo audio nimeshaisikia, audio nimesikia. Sijajua upande wake kwa nini amemaanisha nini kutoa audio kama hiyo, afu kwenye umati ya watu nasikia watu wengi kabisa wamepata hiyo audio. Labda sijui amemaanisha nini kutoa audio kusema kwamba mimi na Ishara Bahati kuanzia sasa ni maadui, lakini upande wangu hakuna uadui. Yule ni kijana wangu namtengeneza mimi. Unajua kuna kauli ambayo ndugu yetu Harmonize alitoa kusema kwamba mzazi ni mzazi. Kwa hata mimi najua mimi ni mzazi wake, hata akisema atakuwa adui yangu haitawezekana, sababu mimi ni mzazi kwake.
Kwa nini msitumie mfumo labda, kwa sababu mlijikuta nyinyi wana ACDS mnagombania tunzo moja, kwa nini msitumie mfumo wa kupitisha mtu mmoja na mwingine akabaki?
Ya, ilikuwa ni vizuri zaidi, maana nikikumbuka hata nilivyofuata matangazo pale kuwa hata jina langu limewekwa, jina la Michael imewekwa. Nilikaa na wasanii wangu, sema Michael alikuwa hayupo, sijui alikuwa amepita mzao kwenye njia gani, lakini nikawa nimewaambia wasanii, mimi nikikuta kama nina kura ndogo Maana mashabiki ni watu, na hizi linki tunavyozisambaza hivyo hivyo ndo tunasambaza linki zetu za kazi. Na maana filamu tunaicheza, linki tunasambaza kwa mashabiki, wanatupatia kura. Ina maana hata ningekuta kuwa kidogo naona kura zangu haziendi, nilikuwa kabisa nimeahidi wasanii kuwa nitatangazia mashabiki zetu Facebook, Insta na sehemu zote zile, niwaambie kuwa kura zangu ambazo wangenipa mimi wampatie MAICO, ili mradi tuone kama tunaweza tukachukua hiyo tunzo.
Ya, hongera kwanza kwa maana nikiangalia kwenye vipengele vyote, filamu bora, kundi bora, msanii bora, ACDS ndo anaongoza. Hongera sana mzee baba Julius.
Asante sana.
Ya, kuna changamoto gani ambazo unapitia? Maana nakuta wewe ni director na MAICO Manga ni director. Haitokee kipindi fulani mnazozana kabisa location pale, labda mkagombania kila mtu awe director wa filamu?
Hapana. Yaani mimi kwenye kundi langu MAICO ili aanze kudirect, mimi ndo nilimruhusu aanze direct, na baadhi ya filamu mimi namwachia asidirect. Kwa hiyo mimi nikiona amedirect filamu, mimi upande wangu nafurahi sana, maana sio yeye tu. Kwanza kuna kitu ambacho nataka kukifanya kwenye hawa wasanii wetu wa kike. Nataka hata filamu zangu nyingi wa dada zetu pia waanze ongoza kama madirector. So MAICO akidirect mimi kwangu ni furaha sana.
Okay, tukizungukia upande wa pili nadhani wapinzani wako Stafa mwigizaji na Elocho Danieli, unalipi la kuwaambia? Maana tunavyoangalia gisi upigaji wa kura unaendelea, nyinyi ndio vipaumbele zaidi. Kwa hiyo labda wao hawafanyi kampeni ama imekuwaje? Na isitoshe kwenye status ya Stafa ameandika kwamba hizi ni kura za mchongo. Vile vile kufatana na hizi comment za mtandaoni hizi, itafikia kipindi wanapatia mwigizaji ambaye sio bora, kwa sababu watu wengi wana chaneli nyingi tofauti. Hasa hasa hapo hivyo tunapochekechua zaidi tutagundua ni wewe ndiye anayezungumzia. Kwa hiyo hilo swala wewe umelichukuliaje?
Ndio maana nimesema kuwa mzazi ni mzazi, siwezi nikafuatilia kila kitu mimi nikiingilia kiundani. Anavyoongea hivyo na kuweka status, ina maana anafanya vitu ambavyo havijui yeye. Unaona, hakunaga kura ya mchongo, hamnaga sijui tunzo ya mchongo, haijawahi kuwaka. Kwa hiyo hii tunzo pamoja na mazingira ya hapa, hii tunzo ipo sahihi kabisa, lakini wanavyoongea wenyewe, wanavyoongea ni kwamba wanatoa vitu kama vitu fulani kama dharau, unaona. Ina maana wanaovifanya ni kwamba hawavijui. Unajua sio kuwa kila anayeigiza ni msanii. Kuna wengine ambao anaamka tu asubuhi na mimi nataka nianze kuigiza. Hajakuwa msanii bado, anataka aanze kuigiza ila bado hajakuwa msanii. Inatakiwa afate sheria zote za sanaa na utaratibu ukoje. Kwa hiyo anaongea kura za sijue tunzo ya mchongo, anaongea kitu ambacho akijue yeye. Kwa hiyo bado ni watoto, wapambane sana, wajifunze ni kitu gani ambacho wanakifata.
Tuambie project gani ambayo ACDS inaandaa kwa siku hizi?
Ya, kwa sasa kuna movie fulani sema ni sababu hii tunzo tunataka kwanza tumalize hii kazi hii tukio, lakini tuna movie ambayo tulikuwa tumeshaandaa, itakuwa ni season episode 10 na inaitwa Kipofu. Ina maana tunaandaa mazingira ya upofu upofu vile, unaona. Ina maana kuna mtu ambaye ataact kama kipofu. Kwa hiyo filamu yenyewe inaitwa Kipofu. Yeah.
Ya, vile vile naangalia siku hizi Malombe on trending, yani Malombe inavuka kabisa, inapenya. Ya, unaambia mashabiki nini wale ambao wanaendelea kufuata Malombe? Kwa sababu nadhani saa hizi iko kwenye episode ya 6.
Ya, mashabiki niwaambie kuwa niwaahidi kuwa Malombe inafika ukingoni. Yaani ipo vizuri, tuliandaa mwanzo mpaka mwisho. Na hapa yani waifate, yani kila Jumamosi ni kitu ambacho tumeahidi mashabiki. Kila Jumamosi lazima episode moja isome. Na Malombe ikifika mwisho hiyo episode ya 10, wakishamaliza kuifuata kabisa, moja kwa moja watendana na Kipofu, maana vitafatana hapo hapo.
Okay, neno moja kwa mashabiki wanaokupigia kura.
Niwaahidi kuwa nawapenda sana, sababu pia ameonyesha upendo kwangu, sio kuwa labda hawanipendi, wananipenda na mimi nawapenda sana, na wazidi kuniongezea kura nyingi ili wale wanaoumia waumie zaidi.
Naamini nitachukua tunzo, na mimi nawaahidi tunzo ni ya kwangu, tunzo ni ya kwetu. Kwa hiyo waendelee kuniongezea kura, na yule ambaye afahamu kinachoendelea, jina ni Ishara Bahati, Ishara Bahati, aingie tu hapo anitafute sana, waongeze kura nyingi sana.
Vipi, una akaunti YouTube labda mtu ambaye hajawahi kufollow akufollow?
Ndiyo, nina channel ila kazi nyingi sijaweka huko sababu nina management ambazo ziko tofauti tofauti, ila channel ya kwangu ni Ishara Bahati Julian, hiyo hiyo. Sema hata hapo kidogo kuna changamoto upande wa management. Laiti kazi zangu zote nilikuwa naziweka kwenye akaunti moja. Kwa sasa sidhani hata mashabiki kwamba naweza nikapambana na mtu yoyote yule. Utofauti ni kwamba nawekeza kwenye channel nyingi sana, nimecheza na watu tofauti. Kwa hiyo ningependelea light ingekuwa na management ambayo ni moja, ambayo nitafanya nayo kazi, kazi zangu zote zitembee kwenye hiyo channel moja, ingekuwa vizuri zaidi. Mimi na channel ila kazi zangu sizipandishe huko.
Okay, hapo hapo kwenye akaunti, maana niliwahi kufuatilia audio ya jamaa fulani hivi akawa anatoa malalamiko kwamba kwa nini wametia ACDS kwenye makundi bora na japo ACDS haijawahi kupandisha hata kazi moja kwenye channel yao, unaona? Wakawa wanasema kwamba wameipendelea, tuseme labda mmeonga, unaona? Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa, ikaleta mzozo fulani hivi eti ACDS haistahili kuwa kundi bora. Hilo swala kabisa sijui mnaliwazia nini labda?
Yaani kwa anayeongea hivyo, ndio maana mtu akitaka kuongea aulize kwanza. Unapoongea kuwa hiyo hiyo wameweka hiyo kundi pale, hakuna kitu ambacho kimeshaonekana cha hiyo kundi. Kundi ni watu. Ina maana yule mtu ambaye anaongea kitu ambacho hakifahamu. Kundi ni watu. Unaona, kama inaitwa kundi sababu kuna watu. Nikiangalia kama huu mwaka 2022 nimefanya kazi kubwa sana na kundi langu. Nimefanya kazi nyingi sana. Na haiandikwi ACDS sababu zinaenda kwenye channel tofauti, ndio kitu ambacho nimekiongea hapa. Unaona? Nimefanya kazi na Chakubuta, nimefanya kazi na Mr. Mtumishi, nimefanya kazi na watu wengi sana eh. Na ukiangalia hata malombiko kwenye Moz Public TV. Kwa hiyo light ingekuwa zinaenda kwenye kundi, kwenye hii jina ya kundi ya ACDS, ina maana ingekuwa ni kazi nyingi sana na wangeweza kuzihesabu. Lakini sababu imeenda kwenye njia tofauti na wanaangalia watu wanaofanya hiyo kazi ni watu wa ACDS. Sijui wanataka mpaka hiyo jina, aisa wanahitaji waangalie watu. Labda hapo ndo yule mtu angejaribu kutafuta aeleweshwe kabla ya kutoa hiyo audio yake, unaona.
Kati ya Stafa na Elocho unaweza ukapendelea nani achukue hii tunzo?
Yaani hiyo swali kidogo ni gumu kwangu, sababu mimi mwenyewe pia tunzo naiangalia, alafu nikisema niwapatie wale vijana nitakuwa mimi pia sijajitendea haki.
Haya, hiyo ni kwa mfano basi, kwa mfano Stafa na Elocho, nani anaweza akachukua ama nani unapendelea achukue?
Wote wawili bado ni watu, yani sijui niseme nini. Niseme Elocho akichukua poa, hata Stafa akichukua sawa.
Chagua mmoja.
Basi niseme Elocho sababu yule ni kijana wangu, mimi pia nimemtengeneza. Elocho akichukua fresh tu.
Kwa hiyo hapo picha inakuja kwamba nyinyi na Stafa ni mnabifu.
Hamna bifu yoyote, Stafa kabisa hatuna bifu. Ila nasema Elocho sababu ni mtu ambaye mimi nimefanya kazi nyingi sana mpaka afikie hiyo hatua. Labda hata yeye mwenyewe akiongea anajua mimi ni director wake, nimemtengeneza sana. Kwa mtu ambaye umemtengeneza, hata wewe ukiangalia anachukua tunzo utasherekea. Kwa hiyo Elocho naweza nikasupport achukue tunzo.
Okay, neno la mwisho kwa watazamaji wa Moz Public TV unawaambia nini?
Mi niseme kuwa watazamaji wetu wawe tayari kufata hii TV yetu Moz Public TV. Ni TV ambayo italeta habari nyingi sana za huku na kule, kutoka zaidi sana hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kwa hiyo wasikose kutufuatilia pia, maana sisi ni watoto wao, sisi ni watoto wao, wazidi kufata kazi zetu.
Asante.